Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi, mie wako Rukia. Leo hii nitafanya kababu za nyama, makinika nami hadi tamati. Mahitaji ya kufanya kababu za nyama: utahitaji nyama ya kusaga kilo 1, chumvi kijiko kidogo, vitunguu viwili, tangawizi na thomo kijiko kikubwa, garam masala kijiko kikubwa, manjano kijiko kikubwa, limau moja na nusu, curry powder kijiko kikubwa, slice za mkate 5 ama 6, dania, Maggi cube moja, pilipili manga na yai moja. Kwanza utachanganya kila kitu. Utaanza kuweka tangawizi na thomo, chumvi, curry powder, garam masala na manjano. Isipokuwa vitunguu, dania, yai na mkate utaweka mwisho. Fuatilia na pilipili manga, maji na ndimu na uchanganye kila kitu vizuri na nyama yako ichanganyike vizuri na viungo. Wacha nyama yako ijipike mdogo mdogo mpaka iive. Utaweka vitunguu na uchanganye na nyama yako, alafu fuatilia na dania, alafu wacha nyama ijipike mpaka iwe kavu, yani isiwe na maji maji ama mafuta. Nyama yako ikishaiva, iweke ndani ya kibakuli kubwa. Wengine wanapenda kuponda nyama yao na kifimbo ili nyama iweze kuwa laini wakati wa kushepu kababu, lakini yangu sitoiponda. Nitaweka yai langu moja na slice zangu za mkate nitazitia maji kama unavyoona kwa video. Alafu nitazikausha slice zangu za mkate na tishu ama kitambaa kisafi ili maji yasiweze kuingia kwenye kababu. Alafu ichanganye nyama yako na mkono na ufanye shepu za kababu unazopenda. Ukishamaliza kushape kababu zako, utahitaji mafuta kwa kuchoma kababu zako. Hakikisha mafuta yako yamepata moto sana kabla ya kuweka kababu zako, ama kababu zako zitakatika ndani ya mafuta ikiwa mafuta hayajapata moto. Kababu zako zikishaiva, weka tishu juu ya sahani ambayo utatumia kuweka kababu zako. Asanteni kwa kuangalia video yangu. Ikiwa wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe hapo chini ili usipitwe na video zangu, kugonga like na kucomment ikiwa una swali lolote. Kwaherini.